Ikiwa leo ni Septemba 29 ya mwaka 2023, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu uliye mbinguni, ninakushukuru kwa sababu ya wema wako, ulinzi wako na fadhili zako maishani mwetu. Asubuhi ya leo tunajikabidhi mikononi mwako, kila mmoja akiwa na changamoto fulani katika maisha yake, sote tunazileta miguuni pako. Tutendee heri sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo, amina. Somo la leo linasema mkamilishaji wa kazi. Limejengeka katika kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ya 19 na ile aya 30. Neno la Mungu linasema, basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema, imekwisha. Bwana haji katika ulimwengu huu akiwa na dhahabu na fedha ili kuendeleza kazi yake. Anawapa wanaume na wanawake rasilimali, kwamba kwa njia ya zawadi na sadaka waweze kuifanya kazi yake isonge mbele. Kusudi moja ambalo liko juu ya makusudi mengine yote, ambalo kwalo zawadi za Mungu inapasa zitumike, ni kutegemeza watendakazi katika uvunaji wa shamba kubwa. Ikiwa wanaume na wanawake pia watakuwa mifereji ya mibaraka kwa roho zingine, Bwana atadumisha mifereji ikiwa imejazwa mahitaji. Siyo kumrudishia Mungu kile ambacho ni chake kunakomfanya mtu kuwa maskini, ni ushikiliaji ambako huelekea umaskini. Kazi ya kutoa kile ambacho kimepokelewa kunamfanya kila mshiriki wa kanisa kuwa mtendakazi pamoja na Mungu. Kazi ya kutoa kile ambacho kimepokelewa kitawezeshwa na kila mshiriki wa kanisa kuwa mtendakazi pamoja na Mungu. Ukiwa peke yako huwezi kufanya jambo lolote, lakini Kristo ni mtendakazi mkuu. Ni upendeleo unaotolewa kwa kila mwanadamu anayempokea Kristo kuwa mtendakazi pamoja na Mungu. Mwokozi alisema, nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Yohana Mtakatifu sura ya 12 aya 32. Kwa ajili ya furaha ya kuziona roho zikiwa zimekombolewa, Kristo alivumilia msalaba. Alifanyika kafara hai kwa ajili ya ulimwengu ulioanguka. Katika tendo la kujitoa kafara uliingizwa moyo wa Kristo, upendo wa Mungu, na kwa njia ya kafara ulitolewa kwa ulimwengu mvuto wa nguvu ya Roho Mtakatifu. Ni kwa njia ya kafara ambapo kazi ya Mungu inapaswa kupelekwa mbele. Kutoka kwa kila mtoto wa Mungu kafara inatakiwa. Kristo alisema, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Luka Mtakatifu sura ya 9 na ile aya 23. Kwa wale wote wanaoamini, Kristo anawapa tabia mpya. Tabia hii kwa njia ya kafara yake ni urudifishaji wa tabia yake. Mwasisi wa wokovu wetu atakuwa mkamilishaji wa kazi yake. Ukweli mmoja unaopokelewa moyoni unaandaa nafasi kwa ajili ya kupokea ukweli mwingine. Na ukweli unapopokelewa mahali popote unaamsha nguvu za mpokeaji. Wakati washiriki wa kanisa letu wanapokuwa wafuatiliaji wa ukweli wa neno la Mungu, watadhihirisha sifa zilizo nzuri na zenye nguvu na zenye ubora wa juu kabisa. Ndivyo watakuwa kama watoto zaidi katika roho, wakiliamini neno la Mungu dhidi ya uchoyo wote. Mafuriko ya nuru inayong'aa kutoka katika neno la Mungu, na lazima kuwe na mwamko kwa fursa zilizopuuzwa. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, je, naiona kazi ya Mungu kama upendeleo, fursa inayotolewa kufanya kazi pamoja na yeye ambaye ni mkamilishaji wa kazi? Mpendwa mfuatiliaji wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amina.